Hivi wewe unafikiria kwamba mimi yani napenda mimi uishi maisha hayo uliokuwa nayo sasa hivi?
Ah, mke wangu kiukweli wewe ni mzuri sana. Una mdomo mzuri eh? Lips romantic hilo. Ya, lakini ukiachana na hivyo mke wangu pia hata mashavu yako, mashavu yamevimba kama unapuliza puto, safi kabisa, mimi nafurahi.
Kwanza nashukuru kwa sifa zako, ujue mimi nzuri.
Jamani.
Yaani si unaniona? Yaani kwanza macho yangu haya mwanaume akiniangalia tu, yani anafanya kumuita. Yaani nina jicho fulani vile la kudamshi.
Ah, jamani, nakupenda sana mke wangu.
Kwa sababu mimi nzuri, mimi shepu ninayo.
Bwana acha uongo, utakuniambia wewe na Niva mzuri wewe?
Mie wewe ni sura lile ndugu yangu kama kapigwa teke na nani na farasi.
Eh?
Yaani mimi kwenye familia nzima, yaani kuanzia watoto wa kiume na watoto wa kike, mimi ndo nzuri. Mpaka wanauliza, yaani mpaka wanaambia labda baba yani mama alichiti. Wanaita sijui kuchiti huko nje.
Wewe mfana baba yako marehemu. Hii kiukweli mtu mzuri.
Eh? Sasa wewe mtu wewe ana uzuri gani wewe ukimwangalia? Sasa wewe mimi ukituangalia na mtoto kwa tu sasa mmoja, tupige hata zile picha za kubambatana. Mimi nzuri. Kwanza yani si unaniangalia, yani nikitembea ninafanya kuvibe. Ah, na mavaibu yangu mjini.
Ngoja nikuchumu mke wangu.
Nasikia pressure.
Najua pesa yako inatokea wapi. Hebu ninyali kidogo, ninyali kidogo. Wi. Nipandishe nishushe basi jamani. Ah, we mke wangu mzuri sana. Basi sasa nenda kapika ugali sasa hivi. Kapika ugali safi kabisa niletee hapa.
Yaani bwana wewe naye kula kuna kunogea jamani. Si jamani tumetoka kunywa chai sasa hivi tu hapa jamani, kula tena mida hii.
Sasa umechoka nini mke wangu? Umeniambia unakuja kunilea. Maana ya kulea mumeo akitaka chakula unampikia. Sasa nakwambia kanipikia, sasa umechoka nini? Au unaondoka?
Basi tupumzike kidogo utakula na mimi nimechoka. Yaani kazi hizo nitafikiri mimi mfanya kazi.
Nishaga hili sitaki ugali, nataka chips na kidali.
Baadaye
Na kidali.
nitakuchukulia wewe usijali.
Mimi ndio nakupenda wewe. Ndio maana nakupenda mimi. Watu wanajiuliza, "Oh, unampenda nini Mwene?" Mwene mwanamke mzuri, mwenye mvuto wake jamani. Eh? Ununua mito ya kulalia. Mto wa nini? Wakati Mwene mwenyewe kama mtoke kapaja namna ile lalia.
Mtu na mavaibu yangu mjini.
Sawa.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my
Nawasalimia ndugu zangu za saizi, nawasalimia. Siku zote muungwana wa kweli huwa akatai salamu. Kilichowapelekea mpaka mkabadilika roho zenu ni nini? Ni vitu ambavyo tutaviacha. Ni kwa sababu ya mali ambazo wameacha wazee wetu. Na nikirudi katika neno na nukuu hili neno ambalo nimelisema, wameacha wazee wetu. That means na sisi pia tutaacha. Ukweli ni kwamba na sisi tutakufa, tutaziacha. Mimi nitakufa, kaka Niva utakufa, dada Mweni pia utakufa. Sasa kama tunajua mwisho wetu kwenye dunia ni kufa, kwa nini iwe hivi? Kwa nini tukeuke agano ambalo wazee wetu wametuachia?
Sikiliza wewe mtu wewe. Wewe si unajifanya kidume sana wewe. Sasa sisi na wewe tukutane uwanja wa vita. Twenzetu ndogo yangu.
Jasiri wangu, kwa nini leo unalia? Kimekukuta nini mume wangu? Najua haujawahi hata siku moja kunionyesha chozi lako. Imekuwaje leo mume wangu? Ni kitu gani kimekukuta? Niambie.
Ndugu zangu wamekuwa wanyama. Kama unakutana nao vitu, unaona kabisa wananuka damu, Wananuka damu ambayo sio ya utu. Tofauti na nilivyozoea. Leo ukimwona kakaangu Niva na ukimfananisha yule ambaye alikuja akaleta posa kwenu, mimi ndo nikakuoa wewe, ni vitu viwili tofauti. Leo ukimwona dada Mwene jinsi alivyo, utamuona sasa hivi anapasuka na ule mwili wake. Yaani wamekuwa wananuka damu ya watu, wananuka damu ya utu.
Hapana.
Wanakiuka ahadi za wazee wetu walizoziweka kuwa tusiuze mali wala tusifanye chochote walichotuachia wao.
Tunafanyaje mume wangu? Ulikujikwamua katika hili.
Hatuna cha kufanya. Time is too late.
Hapana. Hapana mume wangu.
Kilichobaki, hebu nielewe na mimi, kwa sababu mimi ndo najua, mimi ndo nimewaona, mimi ndo nakuwa nao, mimi ndo nazungumza nao kila kitu. Sasa hapo kuna mawili. Aiza kupoteza mimi maisha yangu ama kupoteza maisha yao.
Hapana mume wangu. Usiseme hivyo.
Sioni kama kuna
Usiseme hivyo mume wangu, please.
siku moja wakati niko mdogo nilimwona mama yangu akiniambia kitu kimoja kuwa ubinadamu kazi. Nikajua ubinadamu kazi, maana ya ile neno ubinadamu kazi likanipa maana nyingine tofauti. Yaani ukishakuwa binadamu ushakuwa na kazi, utapata tu ajira, wewe maisha yako yatakwenda, utakuwa tu na mshahara kutoka kwa Mungu.
Hapana mume wangu, hapana.
Ndio nikajua hivyo.
Hapana mume wangu.
Ndio, sasa ndio. Ndio. Ndio ndugu zangu, nilozaliwa nao tumbo moja, damu moja. Ndio.
Shemeji huyo. Baada ya masiku tele leo umeamua kunitembelea shemeji yangu. Niambie. Za huko ulikotoka?
Salama vipi?
Poa. Mbona umekuja peke yako? Mwenzio bado ana kazi ama?
Hamna shemeji, samani. Mbona leo kama uko peke yako hapa?
Ah, kiukweli kuna jirani yetu mama yake ana mtoto wake anaozesha. Kwa hiyo itakuwa wameenda kwenye harusi.
Kwa hiyo hamna jirani yeyote yule?
Hakuna mtu yoyote leo, niko peke yangu. Kuna tatizo? Shemeji, mbona sikuelewi?
Shemeji, kweli kuna tatizo.
Aha. Kuna tatizo gani?
Shemeji, leo asubuhi nilikaa na M2 sehemu. Wakati tumekaa pale, nikawa nimemwacha nimeenda kufuata vifaa. Lakini issue ambayo imekuja kutokea kwamba kuna gari lilikuwa linatoka pale kiwandani. Sasa dereva wakati anatoka akuangalia nyuma, kwa bahati mbaya akamkanyaga M2. Lakini mbaya zaidi kuwa M2 amefariki dunia. Na Hivi ninavyokuambia maiti yake iko mochwari.
Hapana.